Propaganda, uongo, kazi itakwama ama haitakwama? Si itakwama. Ndio maana mimi namruhusu, namshukuru Deputy President ambaye tuko naye kwa sasa, sababu unajua hii vitu lazima wewe kama kiongozi uelewe kwanza. You know you cannot implement what you don't understand. You have to first understand it. Listening to Professor Kindiki, see, you can appreciate that he understands what the government is doing and he has a plan. Do you have a doubt anymore kwamba Kenya Kwanza will deliver on the things that it promised the people of Kenya? Ndio maana nakubaliana na what Pato was saying kwamba kazi imepata mtu, imepata mwenyewe, sio mtu kupata kazi. Unajua vile alisema kweli, ni mtu tu alikuwa amepata kazi, na kwa bahati mbaya hakujua hiyo kazi ni gani. Yeye alifikiri kazi ni hiyo kusema, hey, mlima imefanya hii, mlima imefanya ile. Sasa kwa bahati mbaya tukakwama. Mimi namshukuru because unajua huyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na mimi ndio tunasukuma ajenda ya serikali. Any bill, sheria yoyote ambaye inaletwa na serikali kwenda bunge inapitia mikono yetu, lakini kabla ikuje kwa bunge inapitia first kwa cabinet, ambaye subcommittee ya cabinet chair wake ni deputy president. Wakati mimi namuona Rigathi anasema ati oh, sijui SHA haifanyi, na ni yeye alipitisha kwa hii mkutano, basi nakubaliana na wale wanasema kwa kweli haelewi hii maneno, because huwezi pitisha kitu kwa cabinet alafu wakati umetolewa kwa kiti unasema hii kitu haifanyi kazi. Wewe ulipitisha nini? Ile sheria sisi tunapitisha bunge inaanzia kwa cabinet kwanza, inapita, alafu Attorney General anatuandikia barua anasema serikali inataka kufanya hivi na hivi, tafadhali wabunge wetu mtusaidie kwa hii mipango. Kwa hivyo mimi nikiona ile maneno inaendelea nasema, unajua alikuwa ameongea maneno mingi, sijui ilikuwa wapi, mahali hapa Karen juzi. Na mimi nikiangalia Kimani, mimi sifikiri wale watu walikuwa wanampigia makofi, walikuwa wanamchekelea, lakini hakuwa anajua. Unajua saa nyingine unaweza ongea watu wanakuchekelea na wewe unafikiri wanacheka na wewe. Sasa walikuwa wanaangalia wanashangaa hii ni maneno gani? Mimi ningependa niseme watu wa Tharaka Nithi, kwa vile tumeongea hapa na mimi nimeamini ile maneno mmesikia mkisema. Naibu wa rais alikuwa anawapigisha kura anasema, tutatembea barabara hii pamoja, tutafanya hii na ile, na mlikuwa mnajibu mnasema tutatembea hiyo barabara vizuri. Na mimi nikipima ni ukweli vile mmesema. Kama tutafanya hivyo, hakuna chochote ile ambaye mmesema ambaye haiwezekani na haitafanyika ndani ya muhula huu. Siongei mambo ya muhula ambayo inakuja katika hii mwaka ya 2025, 2026 na 2027. So wacha mimi niwahakikishie, sitaki kusema mengi zaidi ya hapo, sababu najua mumesafiri kutoka mbali na bado mnataka kuogelea na mzunguke muone. Unajua hii compound ni yenu sasa, na mpige picha kila mahali kabisa, ili watu wajue leo mlikuwa katika seat of power. Si ni kwenu hapa leo? Ama unajua, wacha niwafunze kitu moja tu Kimani, nimalize ya mwisho. Naibu wa rais.